Na ndio maana ulivyonipigia simu ukaniambia kuwa nije kwako, nikakudanganya nipo kwenye siku zangu.
Tatizo lolo niambia. Ushapata ufumbuzi. Ondoa shaka kabisa. Unatakiwa ukanyagwe.
Naam?
Unatakiwa ukanyagwe.
Sijakusikia vizuri, nifanye?
Unatakiwa ukanyagwe na mwanamke ambaye yupo siku zake.
Ungenyosha maelezo. Sasa unasema utakiwa ukanyagwe ukanyagwe. Au unyoshe maelezo hapa nishakuelewa. Sawa, ehe. Nampataje huyo mwanamke?
Unatakiwa umtafute. Utakapompata tu akikukanyaga, nenda nyumbani kwako, kaa mlangoni dakika 5, utaona fuko la hela kubwa. Utakuwa tajiri mkubwa.
Don't tell me.
Sibahatishagi katika kazi yangu, sibahatishagi. Mtafute mwanamke ambaye yupo kwenye hali hiyo akukanyage. Baada ya hapo nadhani utanitafuta.
Sawa.
Imeisha.
Ah, vipi bwana ndugu yangu? Maana kama nikurupua ndani wakati mimi niko pale navuta zangu sigara na njoo nje njoo nje, kuna kitu gani?
Ah, mimi bwana katika zuruzuru yangu nimepita nimeenda kwa mganga wa kienyeji. Kwenda kwa mganga wa kienyeji, yule mganga akaniambia ili wewe uwe tajiri unatakiwa upate mwanamke ambaye Simba inacheza au yupo kwenye mwezi.
Haya, yani lugha fasani akiwa kwenye siku zake.
Tumeelewa vizuri? Of course. Huyo mwanamke akinikanyaga mgongoni tu, mimi nimekuwa tajiri kama Mo Salah.
Yaani ukikanyagwa ili uwe tajiri.
Sio kukanyagwa chumvi. Ah, nikande yani apite tu mgongoni kwangu hapa kwa miguu papa.
Si ndio kukanyagwa?
Sio kukanyagwa.
Haya basi sawa, tuachane na hivyo.
Sawa.
Ah, wenganileke, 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 nandoboka ukaya We manuni buni ni wiki ukaya mie. Wengo masi yako chani ni kibwaya Nyama timbwa ugasa, twende kumigonda mwakolongwa, nzala ndo binyanya ngemba ntupu makutujika Ah, nimemkumbuka mpenzi. Kipenzi Dima. Wow, acha nikupigie kidogo me. Wapi uje geto? Na minazi nishachukua nazi zangu nazimbata nazo karanga mbichi. Nazibusti zote hizo. Busti nazi na karanga hatari na mchele wangu wa kuloweka. Halo mpenzi. Ah, huba. Rahdhizi nyonga mkaliaini. Mtoto mweupe, mtoto mfupi kama nukta, yani kama nukta ndio. Ah, bwana jamaa si utani. Kama nukta mfupi. Sasa wewe haya, twende wewe na kibisa nani mrefu? Ya wewe bwana. Sasa mimi niko nyumbani hapa. Nimekununulia gauni moja hivi zuri zuri la mawingu mawingu. Kama batiki sio batiki zuri zuri tunataka nikugie kama tunzo. Yaani njoo nyumbani hapa nikukabidhi hilo gauni. Na kisaki moja cha kimweku mweku. Haingii maji, wewe njoo uje kuchukua tu, haina shida. Unanijua kama sina kitu. Ah. Sasa unaumwa nini? Eh? Ah, ugonjwa unauchukia huo ugonjwa huo. Yaani kuna muda mwingine mimi nimpigie simu mwanamke wangu ananiambia sijui bana mimi leo Simba inacheza. Ah, na mind kweli yani. Kwa hiyo basi poa bwana. Kama upo kwenye siku hizo basi achana nazo hizo. Ah, hilo gauni wewe nitakunini tu nitakuletea ikishakuisha tu hiyo nitakwambia utakuja kuchukua. Nimetoka nyumbani sipo. Nikirudi nitakupigia simu basi na gauni utakipata hata kwa leo au kesho kutwa siku yoyote. Haya. Nina gauni kutoka wapi? Mimi nataka nikuvute. Mwanamke ukimwambia tu nimekugea zawadi huku, nimekuandalia zawadi, lazima aje. Akishakuja zawadi anayokuta baada ya kufurahia yeye analia tu zawadi yenyewe. Lakini kacheza kama pele kastuka kia Mungu. Huyu angekuja leo hakuna kigauni. Angekutana na mingumi tu ya uwanja wa Taifa. Jasho lingemtoka na feni ilipokuwa imezima ndani huko. Feni mbovu. Ah, nimekumbuka.
Sawa.
Huyo mtu akishakukanyaga unampa shilingi ngapi?
Mbona mbishi?
Kwa sababu ni mchongo wa hela huo.
Wewe mbona mbishi bwana? Sio kunikanyaga, apite mgongoni.
Sawa, akipita mgongoni, kwa sababu hata anaweza kuniambia wewe unapita mgongoni kwake yule inakuwaje? Napata nini mimi katika hilo? Ndio maana nakuuliza swali langu.
Anapata 50,000 shillings.
50,000.
Of course.
Mimi nikupeleka unanifikiriaje?
Wewe utakula 20 baba Neema.
Kwani sio 50 kwa 50 kupeleka si jambo muhimu hilo? Wewe ungemjua tunapokwenda?
Basi nimekufuata wewe dalali. Dalali maana yake ni nini? Si mtukati.
Okay. Let's go.
Okay, thank you.
Kipenzi changu, umemwona yule pale yule? Yule rafiki yangu anaitwa Mambwende. Lakini ana matatizo fulani hivi, yule ana ugonjwa wa kufakatuka. Kule shuleni kule walikuwa wamewekaga kuna vialama fulani hivi vyekundu kwa hapa, yani kiashirio kwamba huyu ukimstua anakufa. Wanamwekaga kama vialama hivi kwamba za mgonjwa tangu shuleni. Sasa kumbe alikuwa amerogwa na bibi yake Nyakinyogo. Kwa hiyo bibi yake Nyakinyogo baada ya kumloga akahangaika mwenyewe kwa wataalamu wewe. Leo katoka hapo kwa wataalamu anaambia bana, ugonjwa wako huo unatakiwa ukanyagwe mgongoni kwa miguu na mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake. Sasa wewe kuna muda nilikupigia simu kwamba uje nyumbani ukaniambia upo kwenye siku zako. Nikasema basi sio mbaya, acha mimi niende nimpeleke rafiki yangu amkanyage alafu apate nusura. Maana swaiba yangu yule. Lakini pia kwa Chibule amesema anakuja 30,000.
Basi kwenye hiyo halina shida kabisa, wewe mlete nimkanyage.
Ah?
Eh.
Kwa kweli 30 haina shida usi.
Eh.
Ngoja ngoja.
Na kasemaje?
Sasa inakuwaje kuwaje yani kwamba yule bwana akasema vipi? Anaweza akakukanyaga. Umeona kukukanyaga kwake ni rahisi tu, umeelewa?
Sio kunikanyaga.
Sasa sikukanyaga na bwana mimi nitakuacha bwana.
Kupita mgongoni sasa.
Umeona sasa anza kuropoka. Nitakuacha, unajua mimi namheshimu sana yule.
Sawa.
Na mwenyewe ananiheshimu na ndo mke wangu mtarajiwa. Yule bwana nimejaribu kumwambia pale kwamba yule rafiki yangu atakao mkanyage, yeye ana ugonjwa wa kupakatuka. Lakini kanajua kwamba bwana kunatakiwa 100,000. Kwa hiyo nataka umpe 100,000 ili mradi aweze kukukanyaga. Sio 50,000, 50,000 kakataa.
Shemeji atakumaliza umaskini kwenye laki tena jamani. Mwambie hivi, mimi na 50. Na 50 tu 50.
Mbona unang'ang'ania kwako? Hebu ngoja kwa niongee naye kama atakubali basi, kwa sababu swala lenyewe sio swala dogo. Sio swala kukanyaga mtu ambaye katika hali kama ile. Wale wanatafutaga wana thamani sana wale. Umeelewa vizuri?
Okay, sawa, naelewa. Jamaa kaangania kwani sawa kukanyagwa kanyagwa. Sipendi.
30, si ndio? Lakini katika 30,000 hiyo, basi ufanye mpango basi hata kama uje tu tucheze cheze tu kule nyumbani pia, kwa sababu 30 kama nimekugaa mimi tu mwenyewe tu basi, au sio?
Haya sawa.
Unasikia?
Haihitaji.
Nimezungumza naye pale akaniambia kwamba shilingi 60,000, umeelewa? Kwa sababu ile hali haiwezi kuja kwa mwanamume, inakuja kwa mwanamke tu. Ndio maana wanasema basi haki za kina mama, yani umoja kina mama sisi, unaelewa?
Sawa. Okay.
Haki ya kina mama ni kama ile pale kwamba wewe baba huwezi kuipata ile hali. Ndio maana wanalinga na hali yao.
Ngumu ngumu.
Kanaambia basi sawa, katika hiyo 50,000 ongeza shilingi 10,000 kwa 60,000 kama kakusaidia.
Sana. Haina shida. Mimi nayo.
Ali basi basi basi.
Na. Shaka. Tatala tatala.
Hela zitoki hivi kwa Mambwende.
Hii hapa. Hii hapa hii.
60.
Yes.
Hebu wewe Mambwende hela zitoki hivi Mambwende. Umeelewa?
Naelewa.
Kwa sababu nini? Umeona? Kwa sababu mtu anapopelekea simu zote unapeleka kwa heshima.
Kwa heshima na taadhima unapeleka rundo.
Umeelewa? Kwa heshima na hela ndio watu walipeleka pale 60,000.
Haina tabu.
Umeelewa? Basi ndio mimi nakusaidia wewe tu.
Mimi nisaidie baba.
Yaani mimi kama usingekuwa swaiba, ningekuacha ufe.
Sio kufa tu.
Ningekuacha uko maskini. Ndio maana yangu paka maskini.
Na kuendesha mkokoteni ni shida.
Kuwa fundi sawa kwa yako.
Matapeli wale.
Unaona? 1 2 3.
Aya, hapo hamna shida, wewe mlete.
Haya, mkanyage. We, angalia kisitoke kile kinacholia mbwing. Kaza.
Wanaita kichuri hicho.
Kichuli kwa nakiogopa sana kusikia mbwing, unaweza ukakila watu hapa, alafu mbele ya mchumba tena. Ukaanza kutoa vitu vyako vya maharage na nini. Inatosha basi. Shuka wewe, nyanyuka.
Shemeji mzito.
Mzito vipi? Haya.
Sawa.
Nenda kwenu, nenda kwenu. Nakuja na
Aya.
Mganga, mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi kwa sababu gani?
Kivipi?
Haiwezekani nimepata dakika tu, umenipa dakika 5.
5.
Zile dakika 5 nimetumia na nimeongeza dakika 5 nyingine. Sijauona huo utajiri, sijaiona miela, sijaiona minoti. What happened?
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo mwanamke hakuwa kwenye hali ile ambayo mimi nimekwambia.
Yes.
Umepigwa.
Nimepigwa.
Umepigwa. Nimekwambia mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake, yule hakuwa kwenye siku zake.
Nimepigwa.
Umepigwa.
Embe.
I need my money.
Nini?
Nataka pesa yangu.
Kwa nini unataka pesa yako? Ni pesa gani unaizungumzia wewe?
Wewe na demu wako mmenidhulumu. You are borrow my money.
Tumekudhulumu wakati umekanyagwa. Umelala pale unakanyagwa mbele ya macho yangu na kuona. Unasemaje umedhulumu?
Wewe na demu wako mmenipiga. Demu wako hakuwa kwenye yale mambo.
Eh?
Serious, yeah, hakuwa kwenye mazingira. Hamna Simba inacheza wala Yanga inacheza.
Wewe bwana Mambwende wewe. Simba inacheza kwa uthibitisho kabisa mimi mpenzi wangu. Na leo nilikuwa nimempigia simu tuje tukutane hapo. Ushaelewa? Nilipompigia simu akaniambia bwana mpenzi leo siwezi kuja, Simba inacheza. Yaani nipo katika siku zangu za mwezi. Sasa wewe unasemaje wewe haipo kwenye siku zake?
Chumvi mganga, she told me everything. Kaniambia kila kitu. Kaniambia kwamba yule mwanamke muongo, she is a liar. Ameniongopea.
Eh?
Yes, of course.
Ah, ngoje. Wazo langu ni kwamba twende kwanza huko kwa mwanamke kwa sababu mimi sitaki kugombana na wewe, sio babangu. Sitaki tukosana na mara moja, sio bwana. Let's go.
Okay, thank you.
Tulia basi babangu. Nini mapepe rafiki yangu?
Hela yangu.
50,000 kama milioni mbwa wewe, twende huku bwana.
Nimewasikia wote mlikuwa mnaongea. Alafu Chumvi, kitu ambacho hukijui. Leo umenipigia simu nije kwako, sio kama naumwa, nimekudanganya. Ushanielewa? Maana umeshazoea kila nikifika kwako unanitumia usiku mzima mpaka asubuhi, hujawahi kunipa hata 100. Hivi unawazaga nini? Na ndio maana ulivyonipigia simu ukaniambia kuwa nije kwako, nikakudanganya nipo kwenye siku zangu. Na ulivyofika na rafiki yako ukanielezea kuwa anataka kukanyagwa na atanipatia hela. Ndio maana nikakubali na sikukwambia ukweli kuwa niko kwenye siku zangu. Kwa hiyo mlivyokuwa mnanipigia pigia kelele hapa, oh sijui nataka hela, nataka hela, ndio maana nimeelewa iko. Shika 30,000 yako.
We, 30,000.
We kaka, nimepewa 30,000 tu hii.
Nisikilize vizuri, mimi nimempa 60,000.
Wewe bwana, tutaongea kama wanaume tukishamaliza nini?
60,000 yani
Chumvi, 30,000 yako ulionipatia ndio hii. 30,000 nyingine mdai huyo rafiki yako, shika.
Achana naye.
Sio kuachana naye, mimi nataka hela yangu. No,
Sikiza kwambia kitu. Wanawake ni watu fulani ambao wanaweza kanunua vijola hela zao unazowagea. Kwa hiyo wewe chukua hapa kama bana, mimi sasa nachoka yangu ni wapi sasa hivi?
Mimi naomba hela yangu. Nisikize mimi. Nipe hela yangu. Naomba hela yangu.
Tena
Wewe sasa kama mjinga bwana. Nipe hela yangu.
niache bana.
Niongeze 30,000 yangu mimi. Imba.
We bwana mkubwa, nimekuwa ni vizuri leo kukukuta hapa. Kila nikija hapa naambiwa umetoka, na napata malalamiko sana kwa wapangaji wenzio kuhusu swala la umeme. Wewe umekuwa ni mbishi sana kulipia umeme. Yaani wenzako wakichangisha umeme wewe unakimbia. Tena unarudi hapa usiku na ukiwa umeshika mshumaa mkononi. Hapa watu wanatumia luku. Umeme sio wa bure, wanalipia.
Ah. Sawa, nimekuelewa. Sasa nikuulize swali dogo tu bwana mkubwa. Mfano hela ya umeme mtu hauna. Usinunue mshumaa ulale kiza. Mimende siku hizi toka chooni na hapo kaangalia nyumba yenyewe karibu na choo. Mende toka chooni anatafuta sehemu ya kwenda kupumzika naye kutafuta kwenye sehemu yenye mwanga. Aya, kapita kwenye chumba chako kwenye tiles huko. Akigusa gusa mchazuka ile akakutekenya. Maana mende pa kuingia hapa juu, yeye kiza mwenyewe haoni. Anaweza kaingia sehemu yoyote umelala. Sikia mende huyo. Kwa hiyo basi, kama sina hela ya umeme narudi na mshumaa, hiyo ni sheria. Lakini ukiona mimi sijatoa hela ya umeme, sina. Ila leo umekuja muda mwafaka sana. Wajinga ndo wali wao, kuna mtu kajiingiza kwenye 18 katoa hela na mimi nimekula. Kama 30 fulani hivi. Kwa hiyo hela yako ya umeme inapatikana. Baba mwenye nyumba mweusi ambaye hauna kimo, upo tu katikati hapa. Mungu alikujalia tu kununua kiwanja haraka haraka na nini ukajenga. Mungu Bwana, Mungu amtupe kweli mja wake. Sasa nakupa shilingi 20,000 yako kwa kodi ya eti kodi tena. Ada yako nini? Ada sijui. Hela yako ya umeme miezi miwili, mwezi mmoja 10,000 ulisema, mwezi wa pili shilingi 10,000. 20 hapo. Kati ya umeme na karatasi unalotia umeme pale kwenye mita, tulione. Tulione.
Nisikilize. Hii pesa ya miezi miwili ya mwezi huu na uliopita. Sawa? Sasa hii kawaida yako unakaa tena pesa hii ya miezi miwili ikawa kama umelipia miezi minne.
Yaani ukapitisha tena miwili tena mbele hujalipa. Kila mwezi ni shilingi 10,000 ya umeme kama wanavyolipa wapangaji wenzio.
Na mimi nakwambia vipi baba, ukiona mtu atoi ana, yani sie kwamba kama vile nongwa, hapana. Ukiona mimi sitoi, sina hiyo pesa. Pesa yatafutwa kwa shida. Wewe mwenyewe ilikuwa kama zali, tunasikia mliza nyumba yenu kalia kwa kaganagana hela ya familia ndio kujenga hapa. Siri yako naijua. Sio kwamba ulifanya kazi ukapata wewe kwa masiala hela wewe. Hela za ulisi msiziangalie sana hizi. Mnapeana milioni 5 5 mnatengeneza vibanda vyenu huku mnatusumbua sisi kimanga huku. Nimekumbuka. Umeme.
Umeme?
Ndiyo umeme. Hela yote nimelipia umeme. Nyumba za kupanga kama hujalipia umeme unazimiwa umeme. Umeme.